Ya kuwarejesha wana wa Israeli, sadaka ya kumfanya Mungu alete mema ya Israeli katika maisha yako. Ndio anaposema Isaya 66, unapotoa, unapolia na Israeli, unapokumbuka Israeli, mema ambayo Mungu amekusudia Israeli, na ni mengi sana, kataifa kadogo tu, lakini kanatikisa dunia. Hakuna awezaye kusema juu ya Israeli kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Mema kama hayo kwa wale wanaolia na Israeli, Mungu anaahidi atapeleka kwao. Hakuna aliyeibariki Israeli Mungu kanyamaza. Tukibana kutii tutakula mema ya nchi. Ni agizo la Mungu, asema watu wa mataifa watawarejesha. Sisi ni watu wa mataifa. Paulo anasema watu wa mataifa tunawiwa, tunadaiwa, maana wokovu watoka kwa Wayahudi. Waliukataa wokovu kaja kwetu. Kwa hiyo ni deni kwetu. Kwa kukataa wokovu tunalazimika kufanya kitu kwao sasa. Mungu awabariki sana kwa sadaka hii. Inua sadaka yako. Tunakushukuru Baba yetu kwa sababu fedha na dhahabu ni mali yako. Tulikuja duniani bila chochote, tena tutaondoka bila chochote. Kwa sadaka hii Bwana, tunaleta hazina zetu huko ambako hakuna wezi wala nondo. Baba, watumishi wako wanapoibariki Israeli, usinyamaze. Mema yote uliyokusudia juu ya Israeli, sasa na Isaya 66, Baba, ikawa juu ya watumishi wako hawa. Ninakushukuru kwa sababu unaniheshimu na nipenda, unayathibitisha na watumishi wako, nami ni mtumishi wako, yathibitisha haya juu yao katika jina la Yesu Kristo, amen. Thank you very much indeed. Waimbaji, mtumishi wa Mungu alikuwepo kwenye Injili. Sasa wewe uko hapa hujaenda kwenye Injili, ametoka Eldoret Kenya, amefika baada ya kwenye Injili. Mungu akubariki sana Bishop.